Shati umeshamaliza kubadilisha?
Nimemaliza kuchange.
Oh, siwache nijaribu kufunga hivi vifungo haraka haraka.
Ama nikusaidie? Acha nikusaidie.
Unaweza nisaidia ukipenda.
Acha nikusaidie.
At least tuone ni aje kwa sababu sitaki tena tukawie. Si nikwambia polisi wanaweza kuja hapo walete shida.
Anaweza kuwa yule jamaa amewaendea.
Sasa naona uko smart sana.
Asante.
Nipe hug ili tuende nikushindikize, si ndio?
Sawa.
Sasa mimi nafikiria tuende hivi tujue ni aje. Si unajua hapa nimengojewa na madam fulani?
Sawa. Unipusha alafu urudi eh?
Si ndio? At least sababu ya time eh?
Eh, ndio urudi.
Tuone ni aje ili ni nataka kuongea na huyu madam.
Sawa sawa.
Mama D, nilikuwa nafikiria kwanza nifikishe huyu hapa narudi.
Eh. Mm.
Ukuwe na subira, si ndio?
Ai. Ai, na si nimegojea sana hiyo muda yote.
Haina shida, nataka nifikishe hapa kwenye stairs nikuje.
Hata nipeleka mbali.
Haki na
Simpeleki mbali na ukumbuke ile siri wewe, si ndio?
Uchill kidogo.
Ukumbuke ile siri nilikuambia.
hata kama kuna siri hii yetu imezidi unga.
Haina shida wewe, hakuna bala, fanya hivi, wacha nimsindikize nikuje, si ndio?
Mm. Sasa wewe utaenda wapi?
Twende. Utatuelewa tu.
Haya ni maisha.
Tunaenda Mombasa.
Ni hali ya maisha.
Hata mi sina shida, endeni hata mkitaka kwenda Rwanda endeni.
But nakuja, si ndio?
Mimi sitakungojea sana.
We chill hapo.
Sawa, twende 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 tafadhali. Sitaki nimkosee huyu madam. Nataka twende at least tuone ni aje, si ndio?
Nipush kiasi.
Nikupush kiasi. At least wasione kama tuna mzaha.
Sawa.
Mimi nafikiria twende. Bwana nikushindikize, si ndio?
Eh.
Sababu ya mambo tofauti na mambo mengi, mimi sitakufikisha mbali.
Sawa. Ehe.
But acha nikufikishe pale chini kwa gate alafu nirudi, si ndio?
Sawa, wewe tutabonga.
Haya. Sasa naomba uende salama.
Eh. Sawa.
Lakini I think by evening nitakupigia simu, nitakuambia.
Utanipigia. Sawa.
Si ndio?
Sawa sawa. Eh.
Na ujichunge sana. Hao watu wanaweza kuwa wamejificha na hapo. Sitaenda sana, si ndio?
Nitakuchunga.
Haya, bye.
Ah, sio?
Sawa sawa sawa.
Haya.
Na uchunge, utake care.
Sawa.
Tuonane, bye.
Bye.
Bye. Leo mimi ni mnoma sana. Leo, oya. Aya. Leo nauliza nina nigonge hii ama niache? Kuje switch. Nigonge hii ama niache? Acha nione. Bana. Si niko hapa. Na yako hapo. Sitaka nimsaidie, lazima nitagonga. Ngoja. Mama D, nimerudi.
Eh. Na umekawia.
Ah, sio kupenda. Nilikwambia kuna story najua.
Hebu nielezee nione kaa kwangu kutarudi normal.
Sasa
Ah.
uliniambia ushaisikia Wanjiku Manyondo.
Nilikwambia nimewahi sikia akiota na akashauti hiyo jina na sikushindania.
Haina shida. Sasa kenye kiko ni hii. Kuna mambo mengi sana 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 ambayo yanajitokeza kati ya bwanako na Njeri Manyondo.
Mhm. Mhm.
Though ungependa kujua?
Ningependa kujua na nijue suluhisho ni gani.
Aha.
Juu mimi niko na haja na ndoa yangu.
Sasa hata ina maana hata solution nataka nikupatie?
Si ndio maana niko hapa.
Ama oh, nimekumbuka oh. Sasa
Mhm.
ungependa kujua kabisa hizi story za Njeri Manyondo na Steve?
Yes, ndio maana niko hapa.
Mi naona si unasikia hii muziki ina bombo huko nje.
Mhm. Mhm.
Hapa nasumbuka sana tukiongelea hapa. Tukizungumzia hapa.
Sasa unataka aje?
Naomba twende bedroom nikupe story kamili.
Mm.
Ili usije kusema sikukuambia.
Na mbona sikuamini kutokana na ile kitendo yenye nilipata wakati uliopita?
Oh, hapana.
Sinaweza fika na hapo unigeuzie?
Hata we ni mali safi, we ni chombo pia, lakini we si ni rafiki ya Steve.
Mimi si rafiki tu, mimi ni bibi yake.
We si ni rafiki ya Steve na bado we ni mke wake.
Ukweli.
Siwezi kutendea hivyo. Lakini wanafanya hivi, kenye kiko ni hii, unataka kuambiwa siri.
Mi nataka kuambiwa siri za bwana yangu, nijue mienendo yake, nijue kama kuna mahali anaweza rekebisha ama ni quit kutoka kwa hiyo marriage.
Haya. Aha. Aha. Oh, sasa nafikiria bado ni vizuri kuongea. Nasikia hata nasikia, ai masikia, ai hii miziki na hii ya hizi plot hizi ni balaa. Si tunaweza enda hivi at least tuongeongea kidogo kidogo. I think tuseme ingawaje ni story ya masaa kama 5, nitafupisha ikuje story ya lisali moja.
Hata lisali moja ni kukaa sana. Bora tu vile umemaanisha jina bedroom kukuwe na mipaka.
Aha. Bedrooms kuna kitanda tu, ni kwa kulalwa. Hatuendi kulala, hakuna mambo na mipaka. Kwa sababu huu always tayari urafiki wangu mimi na wewe na bwanako kuna mipaka, kuna heshima na sheria.
Ah, sahi ushaongea sasa.
Ushaona? Aha.
Yeah.
Naomba tuondoke basi.
Tangulia, ni wewe unajua, ni wewe mwenyeji.
Haya, umesema nikuongoze. Sinanga ngoja, amka.
Tangulia.
Kuja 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 twende kuja twende kuja twende. Subiri nifunge mlango.
Sawa sawa.
Watoto wananipenda, wanitanga anko na sitaki balaa na watoto, si ndio?
Ana kwani nikipendwa, sawa?
Sio kipendwa, kipenzi.
Sawa.
Unasubiri bado?
Kabisa.
Haya. Na tumefika sasa.
Sasa hebu leta uhondo kamili.
Sasa kenye kiko ni hii. Hapa hata ni pazuri. Unasikia kelele? Hakuna kelele.
Ni kama kumebadilika kidogo.
Hakuna kelele hata kidogo. Sasa mi Steve alikuwa amenionyesha Njeri Manyondo.
Aha. Kai.
Kile kimwanamke kia pale kwa club. Unajua ile club inaitangwa sijui, unajua mimi sipendi hizi pombe pombe. Si hata huwa situmii. Sasa inaitwa aje hiyo club?
Achana na klabu kwanza.
Ah, ngoja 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 ngoja, inaitwa sijui, nimesahau, nimesahau.
Unachemsha damu yangu bure.
Na yale mambo wamefanya na Steve hivi majuzi, umeenda hospitali kupitia vipimo vya daktari, na kama ulienda alikwambia aje?
Oh, fresh sijajipata na shida yoyote.
Aha.
Sasa hata ile shida kubwa kwangu ni vita.
Sasa kuna siri kubwa sana hapo. Si kuna Steve,
Na kwani huyo Njeri Manyondo anakuwa mgonjwa? Juu ni kama unataka kunishtua ama unaniuzia uoga.
sijasema ni mgonjwa mimi. Mwaka uliopita si kuna wakati Steve alikuja na shati ikiwa na damu.
Kuna wakati amewahi kuja nayo.
Alikwambia damu alitoa wapi?
Aliniambia walipigana kwa club.
Haya, ngoja, mkipigana kwa club huko kwenye vipombe vipombe, damu inafaa kutiririka ama hapa ama inafaa kutiririka hapa? Si ni hapa?
Mi si mnywaji wa pombe, nijue hiyo maneno.
Ngoja, ngoja, nikuulize. Sasa hizi ukimwagiliwa maji kwenye uso, yatamwagikia ama hapa ama hapa? Si ni hapa? Hapa. Sio hapa, si ndio?
Hiyo sio ya muhimu.
Haina shida. Sasa umenielewa sasa? Alafu nikuulize, kuna wakati Steve alikuwa na 100,000.
Amekuwa akishikashika pesa lakini sijaiona hivi.
Hujui huwa zinaenda wapi?
Sijuangi zinaendaga wapi.
Sasa mimi hizo stori zote nazijua.
Kwa hivyo huyo mwanamke ndio amekuwa akikula pesa za kwangu.
Hapana, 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 hapana.
Ama alifungua ama anapelekeanga mganga ananunuanga uchawi aturoge kwetu situkufe.
Never, never, never judge a book by its cover. Sijasema hivyo. Kenye kiko ni hii. Siri iko. But nataka viba yako.
Na kwa nini unapitia mbali hivyo? Bora tu kwa nini usiende direct to the point?
Nataka viba yako. Kwanza niahidi hautaambia mtu kuhusu mimi na Mama Joy.
Hiyo maneno tushamaliza na nikakuahidi hakuna chenye nitasema.
Shamaliza. Alafu je, ikija nisikie fununu huko mambo yametoka nje, nifanye nini?
Na kama sio mimi nitasema iwe ni bwana yake ataenda kutangaza. Si hata bwana yake alikuwa kwa hiyo nini? Alikuwa kwa hiyo shughuli.
Haina shida, wewe niachie bwanake nitamshughulikia. Kitu kingine?
Utamshughulikia umuue.
Hapana, mimi siwezi mwaga damu ya binadamu.
Last time nilikuona ulimtoa hapa na panga.
Panga sio shida.
Mi hiyo mzee nikasikia ameuawa. Mtu wa kwanza kuripoti ni wewe, sikudaganyi.
Panga hata haina shida. Sasa oh, umenigeuka.
Sijakugeuka lakini
Niachane hizo story.
utaachanaje na ushaanza?
Unataka kunigeuka?
Mi nimekwambia nikisikia kifo cha huyo mzee, bora tu nisikie ako uhai.
Hapana, hakuna mtu anakufa. Hakuna mtu anapigwa na mti wa jembe, hakuna mtu anapigwa risasi, hakuna mtu anadungwa na mkuki, kila kitu kiko shwari.
Labda umuendee kwa wachawi basi umroge akufe.
Wacha sasa nikuambie, uchawi siamini huko.
Na kwa nimesema utamshughulikia na njia gani?
Nitaongea na nitajua vile nitaongea na yeye. Hii story tumalize.
Oh. Lakini shida yoyote ikimpata,
Lakini mimi kama ni uchawi, siamini kuna uchawi.
mhusika mkubwa ni wewe.
Sasa umeanza kusema hivyo, si ndio?
Mimi ukiniambia hivyo, labda uniambie utanyamaza kabisa.
Mimi nitanyamaza not unless huyo mzee aende akaongee.
Na jambo baya likimtendekea, utaongea?
Ni wewe. Kwa nini nisiongee?
Sitakwambia basi kenye nilikuwa nimepanga kukwambia.
Lazima utaniambia juu ushaanza kuniambia.
Hapana,
Na usiponiambia kwa huyo Jerry Manyondo na Kanyanga saa hii nimuulize na nimconfront na niseme ni wewe umeniambia.
Aha.
Kwa hivyo fanya vizuri.
Enda. Enda muulize.
Ufanye vizuri mahali umeachia hiyo hadithi, tafadhali endelea.
Sasa labda na mimi niahidi mambo ya Baba Joy na Mama Joy, kila kitu takimya, nitakwambia.
Hiyo yote nitakimya.
Utakimya?
Nilikupromise hivyo. From the word go nilikupromise hivyo.
Utakimya? Na si unanijua huu mtaa mimi ni kusema nini? Si unanijua mimi kusema nini?
Najua wewe si kitu mzuri.
Sasa haya tuachane na haya.
Hata sijui Steve alitoana na marafiki wengine kama wewe wapi.
Sasa nikuulize.
Uliza.
Kuongea kweli. Umesema bwanako anakupiga.
Kunipiga ama alikuwa anataka kuniua na shoka?
Ulikuwa almost kufa, si ndio?
Kabisa kabisa.
Na hizi anakupatia za kutosha.
Pesa. Unaona hii mikono yangu ndio imeniweka uhai.
Aha.
Kujihasulia. Mi pesa yake sijui mara ya mwisho niliona lini.
Aha.
Hata ni vile navumilia tu kwenye hiyo ndoa.
Sasa na iki happen tuwe tuko na afya mimi na wewe. Sikiza, acha kuharibu sura. Iki happen tukue tuko na afya mimi na wewe, na hiyo sura tukanyangie chini. Ili ukinisaidia nitaenda kuongea na yeye. Lakini ukishindwa kunisaidia, hata mimi nikienda pale sijui nitaongea na yeye aje.
Unataka kusaidika aje kutoka kwangu?
Nilikuwa nafikiria tunafaa tuwe kitu kimoja. Unaonaje?
Niache kuwa bibi ya Steve nikuwe bibi yako, ama tufanye biashara gani na wewe?
Sijasema hivyo, sijasema hivyo.
Unamaanisha nini?
Tulia, tulia bwana. Sasa saa ngapi? Hata simu kuna huko kwa meza huko, achana nayo. Sijasema tukue bibi yangu. Lakini kuna mambo tunaweza saidiana.
Unamaanisha nini?
Aste aste.
Moja.
Kama vile urafiki. Tayari mimi na wewe ni marafiki, si ndio?
Kabisa. Na ndio maana niko hapa.
Ya pili, wasia, advice. Sinakupatia advice. Hata mtu akikusaidia sana, wakati mwingine huwa unarudisha mkono. Wema unalipwa kwa wema. Si nimekwambia kila kitu nitakwambia?
Kabisa.
Sasa ukiniambia hivyo, si hata mimi unaweza niambia tu niseme kenye nataka nikwambie tu.
Na kwa nini umezunguka hivyo vyote? Si ukuje tu to the point useme chenye unataka.
Oh, kumbe umejua kenye nataka.
Sijakuelewa kabisa.
Sasa fanya hivi. Umeniambia kule shida ni nyingi.
Kabisa kabisa.
Na udanganyi shida ni nyingi. Si ndio?
Kwa nini nidanganye?
Na oh, hata nimekumbuka. Ni mambo gani wewe mnasaidia na yeye? Huwa analipa fees?
Fisa nalipanga sometimes.
Chakula?
Anaweza leta ama akose.
Rent?
Mimi ndiye mwanaume huko.
Bili ya stima?
Mwanaume ni mimi.
Bili ya takataka?
Hivyo hivyo.
Bili ya maji?
Mimi.
Bili ya security?
Kwa nini unanisumbua na hii maswali yote na nimekwambia mimi ndiye mwanaume kwangu?
Sawa sawa. Na retreatment asha kukupeleka hivi, pengine akakupeleka somewhere hivi mkaretreat chini ya mti, kuna kando zimewashwa mchana, unaletewa, ngoja tulia, unaletewa ka wine, unaletewa kachoma choma hivi, hata kama ni seafood hivi.
Sasa mambo gani haya jameni?
Pale mbele kuna ka band ka music kanaendelea pole pole. Hapo unaweza sikia aje?
Hiyo mambo naoneaga kwa sinema.
Haina haya. Na je, nikiamua kukupeleka tuseme coming Sunday, unaweza fikiria aje? Inaweza kuwa sawa.
Wazo mzuri kabisa.
Wazo nzuri. Sasa I think I will use the little I have. Sina pesa vile, lakini lazima nitakutreat.
Unamaanisha?
Sio ninamaanisha, ninasema namaanisha nitatenda.
He, nani akatae basi ikifika hapo?
Sasa kenye kiko ni hii. Si at least mimi nasikia nimechoka.
Na si nitakuacha mimi urelax kidogo. Na by the way, uko na ideas zingine mzuri kali kali.
Poa poa eh? Mimi nasikia nimechoka. Alafu hapo kuna nyama huwa inauma.
Sipelekee veterinary akakuangalia ama daktari wa ni nani?
Sio veterinary na wewe. We call the medics, clinical officers. You see, you know, eh?
Mimi nilifika class 5. Hiyo siwezi elewa.
Hapa kuna nyama. Sijui kama leo unaweza niangalia.
Ai, we.
Na kusema ukweli, si unaona tuko kwa ghorofa juu.
Mimi yake usiponiangalia mimi sitaweza kukusindikiza. Na unajua huko kuna nini 2 3 4 hivyo. Kuna hapana, mimi hata sijui chawa ni nini.
Pengine ni chawa ama viroboto.
Oi, hapo umeguza.
Mimi sioni ukiwa na shida.
Wewe huwezi jua. Nyama ya ndani, sio ngozi, nyama ya ndani.
Hey? Wacha nikuache. Hiyo maneno umeniambia ya coming Sunday ni utaiangalia.
Sikatai. Sasa unaniacha aje? Nimesikia niko mgonjwa. Ona. Nimekusema kwamba nitakupeleka.
Mimi sijakataa kupelekwa.
Na unaona sasa unaniacha nikiwa hali mahututi, mimi ni mgonjwa.
Wewe ni mgonjwa wa wapi?
Mimi ni mgonjwa. Niko na hapana.
Ni homa. Typhoid.
Ngoja, daktari alisema inaitwa kanyamaosis.
Kama sio typhoid wewe si mgonjwa.
Alisema kanyamaosis hapa. Kanyamaosis.
Ah, toka basi nikupeleke ukatibiwe.
Ngoja. Huwezi enda hivi hivi.
Haya, haya. Kwani nimekuja hapa niwe mfungwa wako?
Ah, huwezi enda hivi. Sasa kenye utafanya bado masaa yako.
We, hakuna masaa ya kukaa hapa.
Hebu ngoja ngoja ngoja.
Mi hata kwanza naenda kushughulika kwenye nitalala leo hii.
Hebu ngoja. Kwa kulala hakuna shida. Hapo kwenye kuna gesi ziko hapa niliona zikijengwa na zimeisha saa hii. Sasa kupatia shilingi 5,000 uende kuonesha usiku mzima. Unaonaje? Ama hizi pesa niziweke nikupeleke retreat on Sunday.
Na sasa kabla hiyo retreat ifike on Sunday, nitalalanga wapi? Na unasikia vile huyo mwanaume amekuwa mbaya. Na sitaki kurudi nyumbani, unaona kumefungwa, kuna ma lockdowns.
Sasa na utafanya? Oh, wazo nzuri, hata huku tunaweza lala.
We, hiyo ni kitu siwezi jaribu.
Kwa nini?
Na mke wako akatokea mahali.
Ngoja nikuambie, huyu alienda na kusema ukweli hata irudi na hawezi rudi kwa sababu ina maana hawezi rudi. Hiyo sikuogope. Sikuogopisha hiyo. Sikuogopi hata kidogo, hawezi rudi.
Hai, lakini hapo hapana wewe na wewe. Sasa hai, na Steve akasikia hiyo maneno si anaweza tuua.
Si wachana yeye. Umeshamwambia umekuja huku?
Sikumwambia juu sofa hata ajui mahali niko.
Atajuaje? Hawezi jua. Hawezi jua hata kidogo. Hiki kitanda ni kikubwa. Kule kwingine na chumba cha wageni, lakini kuna popo usiku. Popo.
Popo.
Aha. Wale ndege wanapiga mayai.
Kwani unali?
Hapana, sio kulisha. Bati litoboka huko juu. Sasa popo wanakujanga kule ndani, mle ndani kujificha. Kwa hivyo kama utapenda kulala kule kwenye popo na mbu, sawa, mimi sina shida, bora nikusaidie. Kama unapenda kulala hapa penye joto na starehe, wewe utachagua unapenda wapi.
We, mi lazima niende juu ya watoto.
Subiri. Utaenda saa hii. Kwanza hata unaona venye nimetoka hapo nje hivyo. Nimepigiwa simu nikaambiwa polisi wanashika watu sababu ya curfew. Na mimi ujue sina pesa ya kuja kukutoa cell. Hapana, mimi sina. Kenye niko nacho tu ni kidogo tu kenye nitakupeleka retreat. Sasa kama unataka kuondoka, ujue you are going out at night at your own risk.
Mi basi hata naweza jilaza pale kwa kiti.
Kile kiti ni kiwete, kitaanguka, utaumizwa tu bure, utadungwa na wewe.
Kwa nini umeweka kiti kiwete kwa nyumba?
Kwa sababu nilikuwa nasubiri fundi jana, hakuingia kukiunda, kukirekebisha. Hiyo pale huwezi lala. Ama kama unaona mzaa, enda utingishe hivi uone kikianguka. Kile kiti tu kiko shwari pale ni kile chenye cushion moja na hapo huwezi lala. Na hata hapo mtoto hawezi toshea. Sasa uniambie mimi kama unapenda tuende hii nyumba nyingine, hii room nyingine ni sawa. Kama unapenda kulala hapa penye joto na starehe ni sawa. Hata japo naona ni vizuri ulale hapa ili tulale tukizungumzia mambo yetu. Nitakupangia mambo makubwa sana. Mimi ni mfanyabiashara.
Bora tu ulisema kuna mipaka.
Mipaka iko. Lakini bado ujue penye mipaka pana mipango bado. Penye mipango pana vitendo. Sawa?
Wewe
Sawa sawa? Unaonaje? Hebu niambie. Unaonaje?
hiyo mipaka uzingatie sana basi.
Mipaka nazingatia. Hata ukitaka niweke inaitwaje?
Electric fence.
Sengenge, ya sengenge. Taweka tu.
Haina shida basi.
Ngoja, kwako unalalanga upande gani? Huwa kutangulia makuta huko kwako.
Nalalanga hapa juu ni mimi mzee kwangu.
Sasa hapa huku utalala hapa. Utalala huko. Si ndio? Utalala huko tujue mambo namna gani. Sawa?
Sawa sawa.
Umekubali?
Sawa.
Sasa mimi naomba uende ubadilishe. Ama utalala na hizi nguo magauni manguo haya. Sitabadilisha.
Tanisaidia na t-shirt yako.
Oh, aha. Fanya hivi, wacha nikuendee pale kwenye wardrobe, si ndio?
Sawa.
Aya, umepata towel?
Eh.
Oh, kwa poa. Kwa poa ndio sawa.
Nataka nioge kwanza.
Uoge kwanza.
Mm.
Kwani hujaoga? Si umeniambia umetoka kuoga, mbona unataka kuoga tena? Wewe acha kuoga.
Si uoga.
Umeoga, wewe umeoga wewe. Si unaona hata maji.
Ah, nataka
Umeoga, njoo maji.
acha ni change basi.
Sawa sawa. Ah, na uharakisha unafanya pole pole. Kwani nini kinaendelea?
Wewe speed ni ya nini?
Ah, mimi nahisi baridi huku.
Kidogo tu.
Hizi nguo sijui hata kama mnawekanga na maji ama maji ya sabuni. Ah.
Ni security.
Oh.
Eh.
Ah, sasa basi kuja hapa kwenye kitanda hapa.
Sawa sawa.
Sasa si karibu tulale tafadhali. Karibu ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani tulale.
Wewe nakuogopa.
Bana, unaniogopa nini? Kwani nikatoka toka hujailala nje kwani?
Hata kama mimi ni katoto kadogo, unataka unishughulikie nitembee kama niko na rickets kama huyo madamu ametoka hapo juzi.
Tumesema kuna mipaka.
We.
Ili uone kuna mipaka.
Aha. Aha.
Ule muda wote umekuja hapo umesikia nikikwambia neno mbaya? Sema hapana.
Hapana.
Kwa hivyo sioni kama kuna shida.
Mhm.
Naomba karibu tulale.
Na kusikue na shughuli
Shughuli gani?
ya kunishughulikia jinsi umefanyia huyo madamu amepita.
Kuko hivi, shughuli huwa hazikosi, lakini shughuli za kulala na kuota. Mengine achana nayo. Ala, unaogopa niingie tulale?
Wewe vile nimekuona.
Ingia tulale. Ingia tu. Ah, unalala huko? Unalala huko, sio hapa. Na hapa kuna blanketi. Ile blanketi ililetwa Italy, Ulaya, Italia. As.
Baby, won't you tell me why there is sadness in your eyes? I don't wanna say goodbye to you. Love is one big illusion.
Wah, nimechoka.
To forget,
Oh. Mamadi.
something left in my head.
Mamadi. Kwani kumekucha, kumepambazuka.
You're the one who said it.
Ushafika.
Ushafika, mimi hata ndivyo nashangaa. Unajua jana usiku tumechoka sana.
Kai, wewe ni mbaya.
Eh? Kwa nini sasa?
Hivyo sivyo tulikuwa tumeongea jamani.
Shida iko wapi? Kwanza ulale hapo uniambie mambo ya
Mambo si mabaya.
shida ni nini?
Hiyo doshi. Kai.
Ah, mimi namna gani? Hmm?
Akiwe ni mbaya.
Kwa nini sasa tena?
Hiyo kazi.
Kazi gani?
Kai, hiyo doshi.
Ah!
Unafikiria ni mchezo kukaa na mlevi?
Eh, ina maana imekutosheleza venye inafaa.
Nimependa. Sasa hata sijui ya kai.
Wah!
Hebu niamke haraka haraka.
Nasikia. Ah.
Niende nikaangalia watoto.
Hapana, achana watoto kwanza tuongee. Sasa si siri nilishakupatia usiku wote mzima.
Yeah.
Siri nilishakupatia, si ndio?
Mhm.
Na ukaniambia hata kuna yale mambo ambayo uliniahidi.
Kweli.
Ukaniambia siri hautatoa.
Mm. Sitatoa siri.
Na kwani hiyo njia imekaaje bila kupitia?
Si hata hii yetu bado ni siri. Hey, nakwambia kukaa na mlevi si rahisi.
Ah. Sasa nataka uniahidi utakuwa ukitembea tembea 1 2 3 4.
Mhm. Nikose.
Nimejua venye tutafanya.
Mhm.
Wewe utajifanya
Mhm.
utakuwa ukikuja kufua nguo huku kwangu.
Nijifanye ni kibarua.
Sitakuwa nikupatia kibarua.
Kabisa kabisa.
Though mimi nitakuongeza kwa mshahara tuseme wasichana wa kawaida wenye kufua nguo hupewa pesa ngapi?
Mhm. Kitu 400.
400. Nikupatia shilingi tuseme 1800 kuna shida?
No problem at all.
No problem.
Yeah.
Japo naona kama mara moja kwa wiki sio mbaya vile. Si ndio?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Naona bado saa 12 umetosheka na hiyo riding.
Mhm. Niko poa kabisa.
Kwa poa. Hutaki niendeshe gari moshi tena?
Ai, hapana.
Hutaki?
Ai, bado.
Poa, basi amka tuamke. Ah. Wa.
Muda mzuri uondoke kwa sababu nilikuwa nimeota Mama Belinda mke wangu akuwa amerudi.
Na si ulisema hawezi